Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe.
Umesikia kauli hizi kutoka kwa baadhi ya wasanii wakubwa wa Tanzania. Kuanzia mwezi Agosti hadi uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu 2025, Tanzania iligawanyika. Kuna waliotaka uchaguzi ufanyike kama kawaida na kuna waliotaka maandamano wakidai mabadiliko, katiba na demokrasia. Katika mivutano hii, kundi moja lilivuta macho ya wengi. Wasanii humo kuna wanamuziki, waigizaji na watu maarufu mitandaoni. Karibu asilimia 95 ya majina makubwa yaliamua kusimama upande mmoja. Waliunga mkono uchaguzi, walipiga kampeni kuunga mkono chama tawala na wakaonekana kuhalalisha hatua za serikali za kuzuia maandamano. Lakini kwa upande wa vijana mtandaoni, jambo hilo halikupokelewa vizuri. Wasanii hawakuonekana tena kama burudani, bali kama watu waliowasaliti. Harakati mpya ikazaliwa: kususia wasanii, kuacha kuwasikiliza, kuunfollow, kuwapuuza kimya kimya. Kwa mara ya kwanza, vijana wakawa na nguvu ya kuamua nani atasikika na nani apotee.
Naomba radhi kwa yale machache ambayo yanawakera ili kiwanda kiendelee.
Lakini vijana wakasema, tunakusikia, lakini wasanii wenyewe wako wapi? Baadaye Harmonize akatoa kauli yake.
Mi silaumu kabisa mashabiki ambao wanazungumza hivyo because we in a situation as a national nobody knows kwamba hakuna mtu aliyekuwa anategemea na hakuna mtu anayejua kwamba okay, tumlaumu nani, mchawi ni nani, you understand?
Hata hivyo, pia haya yakakosolewa. Wasanii wenzao kama Mr. Two na Roma Mkatoliki wakasema hii sio kuhusu chama, ni kuhusu msanii kushindwa kusimama na wananchi. Lakini kwa nini mjadala ukawa mkali kiasi hiki, ukatoka kwenye burudani ukaingia siasa mpaka chuki fulani? Zamani redio na TV ndizo zilizoamua nani atasikika. Leo nguvu hiyo iko kwa vijana wenye simu mkononi. Wao wanaamua wimbo gani utrend au uzime. Ni kama wanawaambia wasanii, sisi ndio mabosi wa zama hizi. Ndio maana msanii anaposema nilifanya kampeni kwa sababu ya hela, vijana wanajibu umechagua hela ya leo badala ya uaminifu wetu wa miaka na miaka. Nilipowauliza wachambuzi maswali mawili, je, wasanii walikosea kuchagua upande? Jibu lilikuwa hapana. Je, vijana wanaosusia wanakosea? Jibu pia lilikuwa hapana. Sasa tatizo liko wapi? Mjadala haujaisha huu. Wewe una ushauri gani?